On to the next one kwenye E News kubwa kuliko mwanangu ni Young Lunya Mbuzi. Yeah. E bana, amefungua kupitia E News kubwa kuliko, na hii ni baada ya kuonekana kwamba kuna tofauti kati yake yeye pamoja na rapa mwenzie, namzungumzia Conboi, ambao walikuwa wakiunda kundi la OMG, yes, akiwemo Salmin Swag. Young Lunya anasema kwamba issue za kutoshea kazi zao kwenye mitandao ya kijamii wote wawili ni kutokana na kwamba yeah, kumekuwa na utaratibu, lakini pia Conboi hakuwahi kushare kazi zozote za Young Lunya, anasema, lakini hiyo sio sababu yeye pia kuacha kushare kazi za mwanaye. Anamzungumzia Conboi, anasema yeye maona Young Lunya mwenyewe, Conboi pamoja na Salmin Swag ni familia toka OMG, kwa hiyo hakuna beef lolote yani. So good, it's a matter of time, yeah. Bana, izungumza zaidi kupitia E News kubwa kuliko Lunya.
Nay wa Mitego anasema 2020 uliukimbiza sana, uliuwasha, afu kwake ulikuwa bora zaidi. Yaani wewe ndio ulikuwa msanii bora kwake mwaka 2020. Lakini 2021 kama ukadrop, 2022 una nini cha kumwambia kwanza mashabiki zako akiwemo Nay wa Mitego, kwa sababu amekuwa kama ni shabiki yako?
Nafurahi, nimefurahi kusikia Nay kwamba amekuwa akinifuatilia, ni kweli. Unajua mimi napenda mtu ambaye sio mnafiki, anasema kitu cha kweli, kwa sababu ukiangalia kweli mimi 2020 nilitoa kazi nyingi na ya zilifanya vizuri, lakini 2021 sikuwa nimetoa kazi za kwangu mimi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa tuko ni kazi ambazo za kushirikishwa. Kwa hiyo kwa alichokisema ni kweli. Huwezi kusema kwamba Lunya ni rapper ambaye amefanya vizuri, yani ni rapper bora wa hip hop mwaka 2021. Hata mimi mwenyewe nakataa. Umeshanaelewa, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Okay, inawezekana kwa sababu labda ya kazi ambazo nimezifanya, labda collab nilizozifanya zimefanya vizuri. Yani kila collab ambayo nimeifanya imefanya vizuri. Inawezekana kwa hivyo. Lakini ukija kwenye mantiki ya kwamba nimetoa ngoma kwa hiyo mimi ni bora, sikuwa nimetoa ngoma mwaka 2021. Kwa hiyo Nay alikuwa right kabisa kwa alichokiongea, lakini mwaka 2022 nitamfurahisha.
OMG ipo, that's your dream team.
Yeah.
Au tuendelee kulala?
OMG itaendelea kuwepo. OMG ni kitu ambacho sisi tumekianzisha tukiwa na sababu ya kuweka muziki wa hip hop high. Kwa hiyo OMG haiwezi kupotea. OMG hata kama sitokuwepo mimi na Salmini na Conboi, OMG unaweza nikakuwekea vichwa vipya, nikasema hii ni OMG ikaendelea. Kwa hiyo OMG itakuwepo na itaendelea kuwepo.
Salmini, sema Salmini unabol naye sana, magoma yanatoka, mnasapotiana sana. Mwanenu kaachia EP, vioo vingi.
Sijaelewa.
Kanabino kaachia EP, lakini watu wakategemea basi OMG wanaye kabisa, tumnyanyue twende mjini.
Yeah, okay. Okay, kama wewe ushai kuona nikiwa kazi, mimi si nishai kutoa kazi zangu nyingi sana. Kama ushai kuona ameshare kazi yangu yoyote, tafuta afu njoo niulize tena hili swali. Yaani fuatilia kama yeye ashai kushare kitu changu mimi chochote. Lakini I've been share. Na hiyo sio sababu ya nakwambia kwamba kwa nini sija share, umeona? Yeah, sija share kwa sababu sijasikiliza bado EP yake. Kwa hiyo nikipata muda wa kuisikiliza naweza nikashare. Kwa hiyo siwezi kushare kitu ambacho sijakisikia bado. Kwa hiyo nikipata wakati wa kuisikiliza nitashare. Yule mimi ni ndugu yangu, tofauti na watu mnavyochukulia. Wewe unaweza kuongea kwamba hivi media inaweza ikawa inachochea mimi na yeye kugombana na kila kitu, lakini mwisho wa siku mimi yule mimi is my family, yani ni mtu ambaye nimetoka naye sehemu na nakumbuka nilipotoka naye. Kwa hiyo siwezi kuwa na chuki naye kiasi kwamba eti sishare, no. Kama sishare haimaanishi kwamba sijapenda kazi zake au sipendi anachokifanya. Inatokea tu kwa sababu mbona yeye ashare na mbona sio mbaya, mbona watu hawaulizi kwa nini wewe ushare kazi za Lunya, umeona? Lakini mimi nisiposhare ndo inakuwa hivyo, lakini sina sababu ya kutokushare kazi yake. Ikitokea na nafasi ya kushare naweza nikashare kwa sababu is my family. Popote atapoenda, hata leo hii akipata na chochote, mimi ndo familia yake wa kwanza.
Ako kumbe tunaweza tukawa tushei, lakini kumbe tunawasiliana sana.
Mimi sijawasiliana naye muda mrefu, afu sio vitu vya kuongelea sana hivi. Kwa hiyo sipendi kuongelea kwa sababu mwisho wa siku unaweza kuongea vitu vingine ambavyo havifai, na sisi ni watu tumetoka mbali, unajua. Mimi nakumbuka nilipotoka na washikaji zangu. Nakumbuka sana, yani sijasahau hata kitu kimoja. Kwa hiyo najua struggle yetu, najua tulichopitia, najua kila kitu kuhusu sisi. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akamjua Conboi kunishinda mimi. Hakuna mtu anaweza akamjua Salmini kunishinda mimi. Hakuna mtu ambaye anaweza akanijua mimi kumshinda Conboi. Hakuna mtu anayemjua mimi kumshinda Salmini. Ushanielewa? Tumekuwa pamoja, tumekaa sehemu moja.
Na hizi stories za kwamba hii mbona hivi mbona hivi, mimi naona tu media zinaleta hizo story sana. Lakini mimi na mchizi hatuna shida yoyote, yani hiyo ambayo watu wanaiona.